Huna sababu ya kukaa nyumbani kwa sababu umefeli darasa la saba. Huna sababu ya kukaa nyumbani kwa sababu kufanikiwa kuendelea na kidato cha tano. Ada ni shilingi 60,000. Ada ni shilingi 60,000. Wazazi, hamna sababu ya kukaa na vijana nyumbani kwa sababu ya wameshindwa. Tumia shilingi 60,000 mtoto ajipatie fani ambayo kwa sehemu moja au nyingine itamtoa na kumsogeza mbele. Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Na leo ninaenda kujibu swali la mmoja wa wafuatiliaji wangu wa channel ambaye aliuliza baada ya kupost ile video ya matokeo ya VETA. Lilitokea swali moja ambalo leo ninataka nikalijibu. Nizungumzia, ilikuwa ni almost muda mfupi umepita, ambapo bwana huyu anaitwa aliuliza, habari, naomba kuuliza, je, ni sifa gani unatakiwa kuwa nazo kuweza kujiunga au kujiunga na hiyo VETA? Na leo nienda kushare na wewe sifa ambazo kama unatamani kujiunga na chuo cha VETA, ninaenda kushare na wewe sifa ambazo unatakiwa kuwa nazo ili uweze kujiunga na chuo cha VETA. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika hii channel tunajifunza masuala ya elimu na vitu mbalimbali vinavyojihusisha na elimu. Twende pamoja. Sifa ni kama zifuatazo. Utaingia katika browser kama kawaida, na katika browser utaisearch ile unaweza ukasearch sifa na nini, lakini itakuchukua muda. Lakini mimi leo naenda kukuonyesha moja kwa moja ukiwa katika browser yako tayari kuna tangazo ambalo liliwahi kutolewa. Linasema tangazo la kujiunga na elimu ya mafunzo ya ufundi stadi kwa mwaka wa mafunzo unaoanza Januari 2021. Yaani Januari hii 2021, tangazo lifuatalo ndo lilitolewa Tuesday Julai 23, 2020, ambapo hapa imeorodheshwa ni wito wa watu kujiunga na chuo, lakini pia unaeleza sifa na procedure zote ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kujiunga na VETA. Kwa hiyo kupitia maelezo haya yataenda kukusaidia wewe kujua kumbe ni vitu gani unatakiwa kuvifanya, ni vitu gani unatakiwa uwe navyo unapohitaji kujiunga na chuo. Kwa maelezo iko hivi, mkurugenzi mkuu wa VETA anawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na kozi ya muda mrefu katika vyuo vya elimu ya mafunzo ya ufundi stadi vinavyomilikiwa na VETA. Kitu cha kwanza, katika VETA kuna mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Kwa mafunzo ya muda mrefu ni yale ya mwaka, ya miaka miwili, ya miaka mitatu na kuendelea kutokana na kozi unayoichukua. Lakini mafunzo ya muda mfupi ndio utakuta kuna ya mwezi mmoja, wiki ngapi, miezi mitatu, miezi mingapi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza utambue kwamba kama unahitaji kujiunga na mafunzo ya VETA kuna aina mbili, kuna ya muda mrefu na ya muda mfupi. Muda mrefu ndio yanachukua miaka na miaka, na ada ya muda mrefu ni ndogo ukilinganisha na mafunzo ya muda mfupi. Tuendelee. Fomu. Anasema fomu za kujiunga zinatolewa kuanzia, ilitajwa hiyo tarehe kulingana na tangazo, katika vyuo vyote vya VETA nchini. Gharama ya fomu ni shilingi 5,000. Kwa hiyo kitu cha kwanza, sifa ya kwanza ni kwamba ukihitaji kujiunga lazima unaenda chuo husika ambacho unahitaji kwenda kusomea, ambapo pale utachukua fomu kwa gharama ya shilingi 5,000. Na hiyo fomu maana yake itakuwa inaonesha vitu ambavyo yani inaonesha zile kozi zote ambazo unatakiwa kuzisoma, na baada ya hapo itakuwa imeambatanishwa pia na fomu ya kujiunga, yani pale, yani kwamba ni kufanyia ile application ya kuomba, ambapo anakuambia ni ya shilingi 5,000. Sifa za kujiunga sasa, umri ni kuanzia miaka 15 na kuendelea. Kitu cha kwanza ni umri wako ni kuanzia miaka 15. Sifa nyingine ni kwamba kuanzia ngazi ya elimu ya msingi na sifa za ziada kwa baadhi ya fani zimebainishwa kwenye fomu ya maombi. Kwa ile fomu ya shilingi 5,000 inaonyesha kwamba ngazi ya elimu ni kuanzia darasa la saba. Kama umefikia darasa la saba una uwezo wa kujiunga na VETA na ukaweza kuendelea na masomo. Lakini sifa zingine inategemeana, wataonesha pale kwenye fomu ambayo umeichukua kwa shilingi 5,000 ambayo inaelezea ni vitu gani ambavyo unatakiwa uwe navyo. Kwa mfano unataka kusoma engineer, unataka kusoma sijui ni tofauti, anayetaka kusoma masuala ya engineering ni tofauti na mtu anayetaka kusoma ushonaji, upishi, sijui nini. Kwa hiyo lazima kuna kuwepo na tofauti ya vitu kama vile. Ada na gharama za mafunzo.
Ada sasa hapa maana yake ukishajua umri wako, ushajua ni elimu gani inahitajika, umeshachukua fomu, ada iko hivi. Ada za mafunzo kwa kozi za muda mrefu kwa vyuo vinavyomilikiwa na VETA kwa sasa ni shilingi 60,000, right? 60,000 kwa mwanafunzi wa kutwa. Kwa fani zote ni shilingi 60,000 na shilingi 120,000 kwa mwanafunzi wa bweni kwa mwaka. Yaani maana yake kwa mwaka mzima utalipa shilingi 60,000 kama ni kutwa na 120,000 kama unahitaji kuishi bweni. Kwa mwanafunzi wa bweni kwa mwaka. Gharama zingine hutegemeana na mahitaji mahususi ya fani husika. Kwa hiyo unapoenda kujiunga, kama unahitaji mwaka mzima na utakuwa unatoka nyumbani kwenda chuoni, itahitajika uwe na shilingi 60,000. Hiyo 60,000 ni ada, ni gharama ya ada. Lakini mahitaji mengine sasa, maanake labda kunahitajika uniform, labda tuchukue labda wewe unaenda kujifunza labda imagine labda kupaka rangi, right? Somo labda kozi ya rangi. Kwa lazima kutakuwepo na maoverall, kutakuwepo si na nini, kutakuwepo na magloves, kutakuwepo unahitajika kuwa na sare. Vitu hivyo vingine sasa ndivyo vinaweza vikachukua hela, lakini ada kama ada ni shilingi 60,000 kwa kutwa na watu wa boarding ni 120,000. Kwa hiyo hamna, yani kwa sababu mimi nina experience kidogo kwa kozi za muda mrefu, hakuna kozi ambayo inafika shilingi labda tuchukulie 500,000. Yani gharama zote makorokoro inacheza kwenye 350,000, 400,000, 350,000, 400,000. Yani hapo tayari umeshaweka ada ile 60,000 au 120,000 na makorokoro mengine yale ambayo yanahitajika pale ndio yanaweza akafikisha hiyo kama 400,000. Kwa hiyo hizo ndizo gharama tuchukulie ambazo zitachukua. Lakini pamoja na tangazo hili tumeambatanisha orodha ya vyuo na fani zinazotolewa. Kwa hiyo pia hapa unaweza ukaona hapa kuna vyuo na fani zinazopatikana. Kwa hiyo wewe kama unahitaji kusoma kitu fulani utaweza kuona katika orodha hapo chini. Lakini pia hata kwenye fomu ambayo unakuwa umechukua inakuwa inaonesha. Aidha utaratibu wa maombi ya kujiunga na vyuo vingine vilivyosajiliwa na VETA utapatikana katika ofisi za kada kama ilivyoonyeshwa hivyo. Kwa ukifungua hapa na kupata orodha, maana yake itaonesha zile orodha ya vyuo vyote na kozi ambazo zinatolewa pale. Kwa hiyo utaenda chuo kulingana na ile kozi ambayo wewe umeichagua na unahitaji kuisoma. Sidhani kama kuna doubt sana katika hilo. Cha msingi umeshaelewa kwamba gharama ni 60,000 kama unahitaji bweni, lakini gharama kwa boarding ni shilingi 120,000 na mahitaji mengine kulingana na kozi. Mimi ninayetaka kusoma, mimi ambaye nitakuwa nahitaji kusoma labda nahitaji kusoma mambo ya engineering ni tofauti na mtu anayetaka kusoma mambo ya computer, ni tofauti na mtu anayetaka kusoma mambo ya upishi, ni tofauti na mtu anayetaka kusoma mambo ya ususi. Na gharama na mahitaji ndiyo itapelekea ile kozi yako iwe na utumie hela kubwa. Kwa hiyo hii fomu ukidownload utaikuta inaonyesha vyuo vyote pamoja na viko wapi na kozi ambazo zinapatikana pale. Vyuo vyote na kozi ambazo zinapatikana pale. Kwa hiyo nafikiri utaangalia kwenye mkoa wako kama kipo, na kama chuo kipo basi utaweza kufuata aidha kupiga simu, wameweka namba za simu na sanduku la posta na vitu vingine viko hapo. Kama una maswali mengi zaidi muhimu na unaweza ukafafanuliwa vizuri zaidi, ni kutembelea katika kile chuo ambacho unahitaji kusoma. Ninatumaini kwamba umejifunza bwana ndugu yangu ambaye uliniuliza swali pale, na hisi nimekujibu kama ulivyotarajia. Kama kutakuwepo na swali lolote kuhusiana na VETA, chuo chochote, vyuo vya kati au vyuo vikuu au hata shule sekondari, uliza hapo down. Mimi nitajitahidi kufuatilia na kuweza kupata detail moja baada ya nyingine ili tuweze kusaidiana. Thanks for watching my video. Natumaini kwamba hii video imekusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama ni kweli imefanya hivyo, basi nikuombe usiache kusubscribe hapo kwenye neno jekundu, lakini pia usiache kulike, kushare kwa watu wengine ili wajifunze, pamoja na kucomment kama una maswali, una maoni, mapendekezo na chochote kile. Is me Teacher D. Thanks for watching. Bye.